Itakumbukwa kwamba nilikuja hapa na taarifa hii, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2026, na taarifa hii nilikuja nayo hapa ikiwa ni siku ya Alhamis, ya kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone yeye alizungumzia vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea baina yake na mwimbaji mwenzie wa nyimbo za Injili, hapa namzungumzia Martha Mwaipaja, kufuatia kile ambacho alikizungumza kwenye mahojiano ambayo alikuwa anayafanya na Lilian Mwasha, na alidai kuwa aliwahi kutishiwa maisha kupitia simu na Martha Mwaipaja, kitu ambacho kilimuibua pia na Martha Mwaipaja pia akichapisha video kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtaka Upendo Nkone kuelezea kwa ushahidi wa kisheria na ni lini na ni wapi aliwahi kumtishia maisha pamoja na madai ya kuwasiliana naye kwa simu, kauli ambayo na ilionekana kumlazimisha Upendo Nkone kujitokeza hadharani na kuomba msamaha. Haya yote yanakuja hasa kufuatia wao pia kuonekana kutokuwa sawa wakiwa madhabahuni, jambo ambalo lilitafsiriwa tofauti sana na watu ambao walikuwa na tizama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini akizungumzia na hiko ambacho yeye aliona kama si sahihi kupitia hizo video ambazo aliziona kwenye mitandao ya kijamii, hasa kile ambacho alikizungumza na mwimbaji mwenzake wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja akidai kuwa anataka amuoneshe ushahidi. Sasa Upendo Nkone yeye ameibuka na kuomba msamaha ama kumuomba msamaha na Martha Mwaipaja. Na Upendo Nkone amesema kuwa yeye ni Mkristo, anaamini katika msamaha, hivyo ameona ni vyema kuomba radhi kwa kauli aliyoitoa kwenye mahojiano aliyoyafanya na Lilian Mwasha. Upendo Nkone amesema kazi ya shetani ni kugombanisha na kuchonganisha watu, na inawezekana na sikupaswa kulisema na swala hili hadharani, nilipaswa kubaki nalo kimya, lakini nilipohojiwa nikajieleza, na sasa naona imeleta madhara. Nipo hapa kumuomba msamaha mwimbaji mwenzangu Martha Mwaipaja. Naomba anisamehe popote nilipomuumiza au kufanya jambo ambalo hakulipenda. Anasema kwamba halikuwa lengo langu, Mungu hapendi mvutano, anapenda amani. Nilizungumza kama na simulizi ya jambo lililopita, lakini kwa sasa nashusha moyo na kumuomba anisamehe, alisema na Upendo Nkone. Sasa hii hapa ni sehemu tu kile ambacho yeye alikizungumza, ikiwa ni kumuomba msamaha mwimbaji mwenzake wa nyimbo za Injili.
Ni kweli kumetokea shida kwenye na interview mahali kwa ajili yangu binafsi. Lakini kuna kipande ambacho niliulizwa swali. Niliulizwa swali kwamba kwa nini kulikuwa na mvutano fulani pale madhabahuni, kutokea shida, nini ambacho kilisababisha mkavutana pale. Kwa hiyo ilibidi nijieleze. Nikajieleza ili kujieleza tu kawaida ili watu waone kwamba shida ilianzia wapi. Yaani shida ilianzia pale. Sikuwa na nia mbaya. Sikuwa na nia mbaya, lakini nilikuwa tu najaribu kuelewesha. Sasa ndio naona limekuwa baya kwa mwenzangu, na mimi acha tu nishuke. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 12 14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo amani ni ya kutafuta, na mimi nimeona tu kwamba kazi ya shetani ni kugombanisha watu, kuchonganisha watu. Ni kweli tukio lilitokea, lakini yawezekana sikutakiwa kulisema hadharani. Sikutakiwa kulisema hadharani. Kwa hiyo yawezekana nilitakiwa tu nikae nalo, ninyamaze nalo, lakini pale nilipohojiwa nikajieleza, naona imeleta shida. Mimi niko hapa kuomba msamaha kwa mwimbaji mwenzangu, mtumishi mwenzangu katika shamba la Bwana, Martha Mwaipaja. Naomba anisamehe Popote ambapo nimemuumiza au nimefanya ambavyo hakupenda. Haikuwa lengo langu, lakini kwa hapa kumuomba, naomba msamaha, anisamehe. Na Mungu anapenda amani, tukae kwa amani. Ilipotokea mvutano, mimi nilikuwa nimeshasamehe, na ndio maana hata nilipoongea niliongea kama stori zilizopita kwamba hakuna kitu kipya. Yaani hakuna ugomvi mpya, hakuna kitu kipya. Niliongea kama story iliyopita basi. Lakini kwa kuwa halikuwa jema machoni pake, mimi nashuka, naomba msamaha, Martha anisamehe. Lakini pia naomba msamaha kwa jamii na watu wa Mungu kwa ujumla, popote ambapo mimi nimewakwaza au hawakupenda, naomba wanisamehe. Lakini pia kwa kanisa la Mungu, wale ambao wamekwazwa na hili jambo, naomba wanisamehe, na ninaahidi kwamba hili halitatokea tena. Nimejifunza, kuna vitu nimejifunza pia kupitia hili. Kwa hiyo naomba msamaha kwa jamii na watu wote, na amani ya Mungu iendelee, amani ya Mungu itawale, tusameheane na tuendelee mbele, na jina la Bwana litukuzwe.
Yes, sasa hicho ndicho ambacho alikizungumza na Upendo Nkone, na ikumbukwe ya kwamba na siku ya jana tarehe 9 na mwezi wa 4, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania Martha Mwaipaja pia alitangaza kuacha kuimba kwa muda usiojulikana, na hii ni mara baada ya sakata linaloendelea baina yake na mwimbaji mwenzake huyo wa nyimbo za Injili, namzungumzia Upendo Nkone, ambapo kupitia ukurasa wake aliposti video na kuandika kwa sasa na Limestone kuimba kwa maana ya alisema kwa sasa Limestone kuimba, moyo wangu uko vibaya sana, mpaka pale nitakaa sawa, haijalishi itachukua miaka mingapi, Mungu awabariki sana. Sasa hilo lilikuwa ni andiko la Martha Mwaipaja akitangaza kuacha kuimba, lakini pia na hiyo video ambayo aliambatanisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kwa upande wa Upendo Nkone ameomba huo msamaha. Watu wengi wanasubiri majibu sasa kutoka kwa Martha Mwaipaja kwamba na yeye ameridhia kumsamehe au bado kuna vitu anaona kama hajakubaliana navyo, anataka na huo ushahidi wa kisheria kama ambavyo alizungumza siku ya Alhamis ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2026. Kwa hiyo tusubirie kuona upande wa Martha Mwaipaja yeye atajibu kitu gani.